Hawa ni vijana wa bodaboda kata ya Magugu wilayani Babati mkoani Manyara wakati wa mazishi ya kijana mwenzao wa bodaboda ambaye aliuawa kikatili na kisha kuibiwa pikipiki yake na watu ambao walimkodi kama abiria na kisha kwenda kuondosha maisha yake. Mpaka sasa watu hao bado hawajafahamika. Vijana hao wamezua gumzo mara baada ya kuwaweka watu pembeni na kisha kuamua kumzika kijana huyo kwa kutumia mikono kuchimba kaburi kama ishara ya kuumizwa na tukio hilo.
Kwa jina naitwa Raymond Shabani, bodaboda wa stendi mpya, na uchungu sana na Abdi ni mselangu sana, yani anaga kwere kijiweni, ni mpole vibaya mno. Namkubali sana mselangu na uchungu naye sana, amefanyia ukatili ambao usiokuwa na haki huo yani. Yaani iko hivi kwamba yani huyo raia tukimuona hata kwa macho haya hatuna msamaha naye sisi, sio Mwenyezi Mungu kwanza. Sawa bana, yani tuna uchungu, hatutaki kwanza hata beleshi itumike, kaburi yake wamekosea sana kuchimba na machepe yenyewe. Watakuwa turuhusu sisi tungechimba wenyewe, yani wenyewe na mikono. Sema kwa sababu ndio hivyo tumpata nafasi ya kumfikia msela yetu. Atakuwa tumfikie na mikono kwanza. Yani hivi iko kwamba hivi sio wenyewe yani na machungu vibaya, sio wenyewe ni boda boda. Kitendo walichofanya wenyewe sio cha haki kabisa yani. Iko hivi walichomfanyia msela yani. Iko tu hii, Mungu wenyewe anaelewa, atamlipa tu msela wetu, atampokea wenyewe kule, ampe hayo mazawadi yote yenyewe yani. Yaani kama vile yani wamemfanyia ukatili usiokuwa na haki yenyewe. Msela wetu na uchungu yani kiroho mbaya, msela wenyewe ni mkataba yenyewe, chuma ni bado piru mjombani. Yaani iko hivi ni mambo mbaya, msela wenyewe anaga hata yani anaga biashara na yani anaga lomoni yani na oriabi yani. Yaani yenyewe kwanza anaga mambo mbaya hapo kijiweni, ni mpole, ni mtu mbadi yani anakubalika na wasela wote, ndio maana tuna uchungu kufikia na mikono. Tuna hasira naye sana huyo mwamba yani asija kwenye hii dunia akakutanisha na sisi mjomba wangu. Ni mambo mbaya, tuna hasira naye, laana haitajiki kufikiwa na machepe. Huyu raia ni wa kwetu, ni msela wetu, tunampenda. Walichomfanyia sio haki kabisa, sio binadamu yani.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.